Jiografia ya nchi yetu ni nchi ya majadiliano, ni nchi ya maelewano. Bahati mbaya ujenzi wa soko la Kariakoo si ujenzi mpya, ni ujenzi unaoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu wote walishirikishwa katika njia nzuri, katika njia ya majadiliano, katika njia ya maelewano. Hata soko la Buguruni leo wafanyabiashara wa Kariakoo kwa leo wanapata mshtuko mkubwa sana, na inawezekana viongozi wa chini hawakumfikishia vizuri mtukufu Rais. Na ndiyo maana kwa utamaduni ambao hatukuuzoea tuliamua baadhi ya siku tufunge biashara zetu, kilio chetu kisikike. Moja ya jambo baya lililotokea kwa waandishi wa habari, habari zile hawakuzitoa. Tulipata tabu sana kujieleza kama watoto na wajukuu wa makabwela ambao wamedai uhuru wa nchi hii. Ukiichukua historia ya soko la Kariakoo kama imeanza mwaka 75, ni kuwadhulumu makabwela wale ambao walitumia senti zao za kuuza mabamia, walitumia senti zao za kuuza ndimu kwa ajili ya kumsaidia Mwalimu Nyerere kudai uhuru wa Tanganyika. Inashangaza sana, inasikitisha sana kwamba sisi ni Watanzania wa kawaida, wakati Watanzania wenzetu katika nchi hii hii wametumia majadiliano ya miaka miwili, ya miaka mitatu kujengwa masoko yao. Leo iweje soko la Kariakoo ambao limeshiriki kudai uhuru wa nchi hii linataka kwa wafanyabiashara wake wahame kwa muda wa siku tatu? Hii ni dhuluma kubwa, ni dhuluma isiyokuwa na kifani. Tunamwambia mama tunampenda, ni mama yetu, anafanya jitihada kwa ajili yetu, tunampenda sana. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wako chini yake wanatumia mamlaka yao vibaya. Naomba tuwe makini sana. Naomba kutoa historia fupi ya soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo limeanza mwaka 1920 likiwa kama ghala la kuhifadhia silaha katika vita ya pili ya dunia. Mwaka 71 kiongozi wa nchi yetu ambaye ni Mwalimu Nyerere alikuja kuwaomba wazee wetu kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kuwajengea soko la kisasa litakalomtangaza mkulima wa Tanzania. Ni bahati mbaya sana wazee wetu sasa wametangulia mbele ya haki, babu zetu wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo sisi sura za wale wa makabwela wale, kwa sababu makabwela wamegawanyika katika njia mbili. Makabwela wa kwanza waliwasomesha watoto wao, wanafurahia uhuru wa Tanzania wakiwemo serikalini. Makabwela wa pili hawakupata bahati ya kuwasomesha watoto wao, wanatumia uhuru wa Tanganyika kupitia kwenye masoko. Bahati mbaya na masikitiko makubwa, wanaonekana hawa waliokuwepo masokoni hawana haki katika nchi hii. Katika kufuatilia jambo hili, soko lilibaki salama mwaka 75, mwaka 76, mwaka 77, mwaka 78. Ilipofika mwaka 79, soko likaanza kupata msukosuko. Tumeishi tukiilalamikia serikali kwa muda wa miaka 20, soko likiwa halikuwekwa uongozi. Lilikuwa kama shamba la kienyeji, kila mtu anavuna anakwenda kula na watoto wake. Ni masikitiko makubwa sana. Tunatamani Fikra hii nzuri, kama tungeulizwa mapema kama wafanyabiashara wa soko dogo ambao wanahitaji maendeleo, pesa hizi nyingi ambazo zinataka kufanya uwekezaji katika soko la Kariakoo, wallahi miundombinu ya Kariakoo ikijengwa kitu cha kisasa haiingiliki. Jiografia inakataa hivyo. Kumbe sasa kama tungeulizwa mapema na tukaweza kama wafanyabiashara wa soko dogo, tungetoa mtazamo wetu tukaelekeza fikira zetu Jangwani, pakajengwa kituo cha kisasa cha kibiashara, kituo ambacho kingeitangaza nchi yetu na kingekuwa msaada mkubwa kwa wale ambao wako mabarabarani. Sisi ni wanyonge mno. Mkitupa siku moja mnaweza kutuondoa, mkitupa siku mbili mnaweza kuondoa, kwa sababu hii ni mipango yenu. Hakuna soko lolote lililojengwa katika nchi hii likasimamiwa na askari. Lakini kwa mara ya kwanza kuchukua sampu ya mchanga katika soko la Kariakoo tulisimamiwa na askari. Yote haya kuonyesha kwamba kuna kikundi cha watu chenye mpango huu. Soko limeungua, mama yetu mzazi, kiongozi wetu mtukufu amekuja hapa akiunda tume mbili. Tume hizo hazijatoa majibu mpaka leo. Moja ya tume, rais wa nchi ametangaza wazi kwamba soko hili limehujumiwa. Hatujapata kwamba aliyelihujumu soko nani. Miongoni mwa hujuma ndio hizi sasa. Katika pita pita yetu kutapa huku na huku, tumefika ofisi ya chama, tukakutana na vioja kwamba tarehe 28 mwezi wa 12 2018 ulipelekwa mpango wa kujenga soko bila sisi wafanyabiashara kushirikishwa. Chama cha Mapinduzi kilisema nini? Chama cha Mapinduzi kikasema kama kweli mna nia nzuri na watu hawa, tuleteeni mrejesho namna mtakavyowaondoa na namna mtakavyowarudisha. 2018 kimya, 2019 kimya, 2020 kimya. Ni masikitiko sana. Sitamani kuzungumza lugha ngumu mbele ya viongozi, haipendezi nikiwa mimi ni muongozwa, lakini inasikitisha kwa sababu jiografia ya Tanzania haiko hivyo. Leo hii soko la Buguruni linajengwa. Kama nyinyi ni viongozi waandamizi wa serikali mnajua hilo, lakini watu wale wamewekwa pembeni na ule ujenzi unaendelea kwa awamu. Je, mahala ambapo watu wana machungu ya kuunguliwa na soko lao, hata ule ukarabati mdogo haujafanywa, kiasi ambacho ikatokea sasa dharura. Jamani, nyinyi watu wa soko dogo, hebu rudini hapa kwa muda, kwa sababu asili ya soko dogo ni ndani ya soko kubwa, ndio asili. Lakini leo hii tunakuja kupewa amri, kwa sababu hiyo ni amri, sio ombi, kwamba mna siku tatu tu, mna siku nne. Sisi wanyonge wa Mungu tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa tunyamaze tu, tuseme nini? Samina wa atwana ghufranaka rabbana ilaika al-masir. Lakini nitahadharisha kitu kimoja, sisi wote ni waumbwa. Iko siku tutakutana, utakutanishwa na Mola wako, utamjibu nini? Hilo ndio kubwa zaidi linalotisha. Maisha haya hayatishi, hayana chochote. Lakini tukumbuke kwanza dhamana ya uongozi tuliopewa. Iko siku tutakutanishwa kwa Mungu. Mungu ndio atakuwa na maswali ya kutuuliza sisi. Wakati ule hutamuonea huyu mnyonge, wakati ule hutamuonea huyu, wakati ule muulizaji wa maswali hayo ni Mwenyezi Mungu. Tulijibiwa kauli mbaya kabisa katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Watu wanaenda kwa jambo lingine. Tumeitwa siku ambayo Waislamu wako katika sikukuu yao na ni siku ya mapumziko. Tukajaribu kutafuta habari huku na huku, kila mtu anakataa, anasema hizo habari hazipo. Ukimuuliza kiongozi huyu wa serikali, hizi habari hazipo. Hizi habari ziko kwa nani? Tumekwenda kufanya kikao na meneja. Meneja huyo hapo. Meneja, wewe ndio ulokabidhiwa lile jengo, tuambie sisi hatuelewi hatima yetu.
Kama hatuelewi hatima yetu tuambie. Meneja anasema ile siku tulioitwa na mimi ndio nasikia. Jamani, tukawaulize watu wa Kisutu mmewafanyia hivyo? Tuwaulize watu wa Magomeni mmewafanyia hivyo? Mnatutia mashaka sasa. Yaani mnatutia mashaka hata ule moto unaonekana umesababishwa. Ni hali mbaya sana Watanzania wa kawaida kuwanyanyasa Watanzania wenzao. Nafasi mliokuwa nayo ni ya kutuongoza. Nafasi mliokuwa nayo sio ya kutuburuza. Tunatamani japo viongozi wetu wachache tukakutane na mama. Mama amefikishiwa habari sizo. Kama rais aliyopita ambaye hakukulia katika Chama cha Mapinduzi, lakini aliukataa huo mpango. Na sio aliukataa kwa maana alikuwa hapendi maendeleo, aliwaangalia hawa wanyonge waliopo katika jengo hili. Tunakuomba mkuu wa wilaya, tunakupenda sana, lakini amri uliotupa haitekelezeki. Amri uliotupa haitekelezeki. Kama mnataka kutumia nguvu, tumieni. Wali ni ndugu yetu sana, ni mpenzi wetu sana, lakini toka umeungua moto mlituacha yatima katika eneo hili. Kumbe mlikuwa na mipango yenu. Mlituacha yatima. Tuna mwezi wa tatu hatuna umeme humo ndani, hata wa templale. Sisi wazazi wetu ndio waliodai uhuru wa nchi hii, na nyinyi mnafurahia uhuru mkiwa serikalini. Sisi sasa mnataka kufurahia uhuru tukiwa masokoni, mnatunyanyasa. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Kuna siku ambayo mwanadamu atakufa ikiwa hana chochote. Naomba tuishi kwa matarajio, sio kwa matamanio. Yanayosumbua haya ni matamanio, sio matarajio. Kwa sababu ukitarajia, maisha haya yanaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Ukifanya matamanio, ina maana mipango yako ndio inakuendesha. Salamu alaikum wa rahmatullah.